Kunifaa Yesu, Yesu nakuhitaji vivyo vivyo kila saa, niwezeshe Mwokozi nakujia.
Haleluya. Tumshangilie Yesu. Wangapi wana uhakika wa kuvuka huu mwaka? Wangapi? Nadhani wangapi wana uhakika? Kasirika, sema kama Mungu wangu aishivyo, nitavuka huu mwaka. Wakuu wa ukoo wakatae, wachawi wakatae, sema nitavuka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Na mimi kuna jambo ambalo nilikuwa naliomba kwa muda mrefu, nalo limepata kibali. Haleluya. Haleluya. Nilikuwa natamani, nilikuwa naomba sana kwa kipindi kirefu, lakini leo nikapata jibu. Niwe na tawi Dar es Salaam. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwenye mwezi wa pili wa tatu nitahamia Dar es Salaam, nitakuwa nikienda na kurudi. Haleluya. Haleluya. Sasa mama, wewe unafurahi, unakasirika? Huyu hapo. Mama anaitwa Mercy, Mercy nani? Wewe mama, naona unaangalia huku juu.
Nimefurahi.
Hivi hivi ndo ameangalia kule ukutani. Haleluya. Haleluya. Sema inapendeza ipendeze? Inapendeza. Inapendeza na mimi nitoke kidogo jamani. Haleluya. Kila Jumapili nitakuwa hapa na kadhalika. Kazi ya Mungu itasonga mbele. Haleluya. Kuna watu ninaowaona siwaelewi. Wanapiga makofi hivi, anaangalia hapo chini. Sasa sijui wanasemaje. Ni mnanifunga nisiende au namna gani? Bongole. Bongole mbujibu tu. Tuna watanite?
Na wasiwasi kwamba utakapoenda Dar es Salaam, sisi tunabaki Kapa hapa.
Naam. Hapana.
Mimi na imani Dar es Salaam sio Kilimanjaro. Kule wana imani kali kuliko sisi. Na watakapokupata tu kuonekana hapa ni nadra. Hilo nimeshaliona kabisa. Kwa hiyo ya Dar es Salaam lazima tufunge, tuweke ukuta.
Haleluya. Penye riziki kuna watu wanafurahia hawapo. Naam. Sasa mimi nataka niende mbele, nataka kunirudisha wapi?
Nisonge mbele. Mtumishi, huduma isonge mbele. Unavyoenda Dar es Salaam wengi watajua.
Amen, amen. Haya, tutaongea baadaye, tutaomba baadaye. Tutaomba. Hebu inua mkono wako juu. Sema Yesu asante. Asante Yesu. Kwa imani nilionayo, sema nitavuka. Kwa sababu wewe Yesu ndio mtetezi wangu. Ndio mtetezi wangu. Kama sio wewe, leo nisingelisimama hapa. Asante Yesu. Nisomee kitabu cha Isaya 43 anzia mstari wa pili. 43 anzia mstari wa pili. Haraka haraka, muda unaenda toka na hizi mvua.
Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 43 mstari wa pili. Biblia inasema, upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hutateketea, wala mwali wa moto hautakuunguza. Amen.
Haleluya.
Haleluya.
Amen.
Wako wengi mwaka huu wamepita mahali pagumu sana. Lakini je, Yesu amekuacha? Jamani, nauliza tena, Yesu amekuacha? Kuna wengi wamekata tamaa, hata na ndugu kuwatenga, hata kazini kuwatenga kwa ajili ya Kristo. Lakini Yesu amekuwa pamoja nawe, na mimi nasema tunavuka pamoja naye. Na yeye amesema hata upite katikati ya maji mengi bado atakuwa pamoja na wewe. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu Kristo, kwa imani niliyo nayo, sema nitashinda, nitashinda kwa jina la Yesu Kristo. Maadui zangu wainuke, watesi wainuke, wakunicheka wainuke. Sema sintawaona wao, nitakuona wewe Yesu. Najua utanishindia Yesu. Na mimi ninauteka mwaka kesho, ni mwaka wangu wa mafanikio, ni mwaka wangu wa baraka, mwaka wangu wa kujenga nyumba, mwaka wangu wa kuendesha gari, na ni mwaka wangu wa kumiliki pesa kwa jina la Yesu Kristo. Kasirika, sema hata kama wazazi wangu hawakumiliki, sema mimi nitamiliki. Na ninatubu Yesu, ninatubu Yesu uovu wote niliourithi kwa wazazi wangu. Sema nikiwa ninajua au sijui, iendekawa nimebebwa au mama yangu alibeba mimba hatiani. Nisomee kitabu cha Zaburi 51:4.
Kitabu cha Zaburi 51 mstari wa 4. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Tazama, mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alinichukua mimba hatiani. Amen.
Haleluya. Daudi anayajua hayo. Inawezekana uwe ni mtumishi wa Mungu, ni mlokole na kadhalika. Unasikia watu wakisema 1 2 3. Wewe unakasirika, unamchukia mama yako, naambiwa imepanda kashuka. Mtu akudili naye nani? Sema ni Yesu. Sema ni Yesu. Haleluya. Daudi anajua, anasema ninajua mimi wazazi wangu, mama yangu alibeba mimba nini hatiani, na aliyaona mateso. Wa ndugu zake wako kule nyumbani, wanafanya kazi nyumbani, wanakula raha na kadhalika, lakini anashinda machungani akichunga. Haleluya. Mpaka Mungu aliposema kwamba imetosha, ni kutokana alijua na akawa anatubu. Ndio akasema sasa huyu inawezekana inafaa kuwa mtumishi wangu. Ndio akamtuma Samueli aende akampaka nini? Mafuta. Na wale ndugu zake waliinuka akasema hapana, sisi tumesoma na kadhalika, tumekwenda shule na tunajua mambo mengi na tuna vyeo, sisi ndio tunaostahili, akina Abneri. Lakini Biblia inasema Bwana akamwambia Samueli hapo, mimi siangalii sura. Siangalii nini? Sura. Ninayemtaka hayuko hapo. Haleluya. Ndio akatumwa mwingine akasema, akamuuliza baba yake, je, Yesu akaulizwa, je, kuna mwingine aliyebakia? Akasema kuna kadogo sana kako porini. Akasema kaite hako. Haleluya. Haleluya. Sema Yesu Kristo, iende ikawa ni mimi, ni Daudi wa leo, nipake mafuta Yesu kwa ajili ya kazi yako. Niko tayari Yesu, nimeteseka muda mrefu sana pasipo kujua. Ndio ile juzi tukasema wakati mwingine wamama wanaenda wanapita mahali pagumu, wanaweka nadhiri nyingi kwenye kuumwa na kadhalika, wakati wa kuzaa wanatamka maneno mengi kana kwamba huyu atakuwa mtumishi wako na kadhalika. Lakini mtoto akishakuwa akapata tu degree kidogo tu, tayari mama anaanza kusema kafanye kazi, ufanyeje, unitunze. Wanasahau lile patano walilopatana na nani? Na Mungu. Sema kuanzia sasa Yesu, Naomba useme nami tu. Sema nami tu. Niko tayari kwa ajili ya kazi yako, ili ubadilishe maisha yangu, ili ubadilishe historia yangu, ubadilishe historia yangu. Simama wewe binti wewe. Simama wewe. Rose, ni Rose. Naomba Biblia. Naomba mkono wa kushoto. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amina.
Na nilishakwambia.
Ndio.
Lakini kinachopambana na wewe ukiwa kwenye mkono wa kushoto, mkono wa kushoto ni upi? Hebu uangalie. Pandisha hivi. Endelea kuangalia. Ni mtumishi wa Mungu huyu. Ni mtumishi wa Mungu. Wako wengi. Wako wengi waliowekewa nadhiri, waliweka nadhiri, waliweka nadhiri wakiwa ni wagonjwa, wanaumwa sana. Alafu ikafika mahali wamekuja kupona, wanamsahau nani? Mungu. Ile nadhiri bado ipo. Nadhiri bado ipo. Kiapo bado kipo. Ulisemaje? Nitakutumikia Bwana kwa namna gani? Unapojiona sasa kana kwamba unalipa kwenda mahali popote pale, unaona kazi ya Mungu ya utumishi imepitwa na nini? Na wakati. Huna muda kupiga kelele. Sema Yesu Kristo, ingia ndani yangu ili useme nami, useme na watoto wangu, sema hata na mifugo yangu. Niko tayari Yesu, niko tayari Yesu. Asante Yesu. Amen. Kwa mfano tena mama huyu hapa, mama simama tu. Simama mama yangu. Simama tu pale. Nisameheni kidogo, nimuulize swali. Simama pale. Mama nisamehe, unaapa kila siku kwamba kutokana na mapito ninayoyapita, Yesu ukiniponya, ukiniponya nitakutumikia wewe. Siku zinazidi kwenda na wewe unaendelea kuishi vizuri, mkanda unakaa kiunoni au ukai jamani? Unataka kuja kumtumikia Mungu wakati gani? Mfano.
Nataka kumtumikia ili aweze kunilinda na familia yangu na watoto wangu na mifugo yangu.
Lini sasa? Lini? Haleluya. Ni sameheni, ninyi ni Wachaga. Haleluya. Ninyi ni Wachaga na wengi mnajua ni kwa nini mama wa Kichaga anapompata mtoto mdogo, anapompeleka kwa mama mkwe na kadhalika, ni kwa nini wanamchukua wanaweka kile kitovu kwenye masale, wanaashiria nini? Haleluya. Kuna mwingine mama anaweza akapata shida sana sana, alafu baadaye mtoto anapokuja kuzaliwa anamweka kule, baadaye anasaa. Kwa mfano tu, hebu njoo, kinachosimama ndio nimekiona leo. Bongole, leta mkono huu tu nikupe Biblia tu. Nakupa Biblia, si mtumishi, na tumeshasema utaenda mbali, si ndio? Si ndio? Lakini nataka usikafiche tena Biblia kwenye mkoba. Nataka wewe unatembea nayo kama hivi, kama Gideon. Umeshaona? Si ndio? Nyosha mkono. Mke wake yuko wapi? Simama tu, angalia. Na wewe simama hata hapo tu. Sogea mbele. Hapo hapo hapo. Una imani? Kwa mamlaka ya Yesu uliye ndani yangu, Yesu Kristo, natamka kuanzia sasa hawa ni watumishi wako. Ni mtumishi. Mimi naenda mpaka kule Rombo, namtoa mahali alikowekwa. Namtoa mahali alikowekwa. Shida ndio hii tu. Ndio hii tu. Utang'ang'ana hata wewe, simama. Utang'ang'ana hata wewe. Mtang'ang'ana sana. Sema mimi ni mtumishi wa Bwana.
Mimi ni mtumishi wa Bwana.
Kuanzia leo.
Kuanzia leo.
Sintateseka tena.
Sitateseka tena.
Haya, na mimi kwa imani nilionayo, wacha nikukabidhi Biblia. Si sawa? Eh? Wacha nikukabidhi Biblia wewe mama hapo.
Ndio ni maajabu. Simama wewe. Nikazie macho. Japo nachukua muda umeshaenda, mtanisamee. Kwa Yesu raha. Kuna mambo ambayo inawezekana ukapitia magonjwa ya ajabu na ya kutisha, lakini kusudi ni nini? Ni kwamba umeingia ukahapo utamfanya kazi ya Bwana, lakini mizimu, wachawi na waganga wanasema haiwezekani. Ulipozaliwa tu, mara kwa ulipozaliwa tu tayari huyu mtu tulikabidhiwa ni mali yetu. Sema kuanzia sasa nafuta masharti yao. Nyosha mkono pale, sema kama Mungu wangu aishivyo, naenda kubadilisha kazi yake, awe mtumishi wa Mungu, awe mtumishi wa Mungu. Sema atakuwa mtumishi wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Sema atatumika kuanzia sasa, atatumika kuanzia sasa kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Sema haijalishi bangili imesimamaje, sema naitoa mkononi, naitoa mkononi kwa jina la Yesu Kristo. Sema naitoa moja, mbele, kwa nguvu, tatu, kwa jina la Yesu Kristo. Iko kazi. Amen. Simama. Iko kazi. Si nenda pale mbele. Mama yangu ndio atakaye nitetea. Twende pale mbele. Haraka haraka, muda umeenda. Na ni seta aende pale mbele tu basi. Na yule mama pale anaangalia nyuma, Mama Salome. Hapa mbele chap chap. Njoni hapa mbele hapa. Simameni haraka haraka. Shikaneni mkono. Nani huyo? Aha. Agano la damu. Nenda pale agano la nikazieni macho. Na wewe nenda pale haraka haraka kwa ajili ya muda. Amen. Nenda pale haraka haraka. Haraka haraka. Nyosha mkono wako. Sema Yesu asante. Asante Yesu. Sema hawa ni watumishi wako. Adui sikia. Kuanzia sasa wataitwa watumishi wako. Kama wameibiwa, sema wanaenda kurudishwa. Mara ya saba watarudishwa, wataachiliwa. Na kuanzia sasa na wakabidhi Biblia. Asante Yesu. Sema na wakabidhi moja, mbele, tatu, nne. Nikazieni macho, nikazieni macho, nikazieni macho wote, nikazieni macho wote. Bwana Yesu, ninakushukuru, hawa ni watumishi wako Yesu. Haijalishi wameibiwa, haijalishi wamefichwa wapi. Nasema hata kama wamefichwa kwenye pango, fahamu zao zimefichwa mahali popote pale, na saini wameweka wakiwa kwenye ndoto, nasema nafuta hizo saini, kana kwamba wamesema ile kazi ya bibi wataifanya. Nasema nafuta hizo saini zote kuanzia sasa. Wakasimama wakasema wao zile kazi za wazazi za ukoo watafanya wao. Upande wa Rombo wakasema watafuta wao. Mimi nasema kwa jina la Yesu Kristo, hizo saini naenda kuzifuta mimi, ili niwakabidhi Biblia, Hizi Biblia wamevalisha bangili, alama, saini kwenye kiganja, mkono wa kushoto, kwenye mkono wa kushoto. Nafuta kwa jina la Yesu Kristo, Simba wa Yuda. Na wakabidhi sasa waingie kwenye utumishi. Na wakabidhi mara ya saba. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Asante Yesu Kristo. Nikazie macho, nikabizie macho. Ninyi jeuri, ninyi jeuri. Mimi nasema huyu ni mtumishi wa Mungu. Mwacheni tu, mwacheni tu, mwacheni tu, mwacheni kabisa. Achia, achia, malaika wako hapa. Malaika atasimama, acha mtu asimshike. Malaika atasimama, wako hapa. Malaika wako mahali hapa. Nimesema ni watumishi wa Mungu. Mnasemaje? Mna la kusema? Nitamkabidhi Biblia mimi na hamtamtumia tena, na hamtamtumia tena usiku, na usiku hatapelekwa Rombo tena. Usiku atakuwa nawaza kufundisha mahali hapa. Mna la kusema? Mna la kusema? Naam? Mnamwachilia, mmwachilie. Nijibu. Kuna nini mmemvalisha cha kwenu ambacho mnang'ang'ania cha thamani? Koti. Mnamvalisha koti, huyu ni mtoto wa kiume? Naam? Nijibu.
Ndio.
Jibu taratibu. Nakuuliza, huyu ni mtoto wa kiume? Sio wa kike. Kwa nini si anaye ndugu zake? Kwa nini msimvalishe ndugu zake? Naam?
Huyu ndo anayefaa.
Huyu ndo anayefaa. Sasa naye Bwana anasema huyu ni mtumishi wake. Ni mtumishi wake. Naam? Tena hebu nipe maji kidogo nimbatize. Hebu nipe maji niangalie vibaya tu na kubatiza na kubatiza sasa hivi. Sasa hivi.
Sijawahi kuoga.
Eh?
Siogaji.
Una?
Siogi.
Uogaji? Ah.
Kwa mwaka mara moja.
Mwaka mara moja. Ah. Naoga mwaka mara moja kwa sababu ya kutembea tu usiku au ni Agano.
Agano.
Haya. Mimi sikuogeshi mzee. Nambatiza tu. Ino acha tu sinisaidie kazi. Acha tu. Haya, kimbia basi, naona unakimbia. Mwachie akimbie. Kimbia basi. Nakufungulia njia haya. Haya, nenda. Nenda basi. Ni nini?
Umenifungia.
Eh?
Umenifungia Bwana.
Haya, ili uje kwa adabu nafungua njia hiyo. Haya, nenda unakotaka kwenda. Ili uje kwa adabu hapa. Weka malaika bania mikono. Malaika kamata mikono iende chini. Malaika naongeza mwingine jeuri. Hapo hapo. Hapo hapo. Bwana Yesu, ninakushukuru. Ninasema huyu ni mtumishi wako.
Siogi Bwana.
Sawa. Huyu ni mtumishi wako.
Siogi.
Nambatiza katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Haya, wageni wote ondokeni, na ninyi mkitaka na wabatiza wote. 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 Muokoke. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Amen. Amen. Simama. Simama.
Naomba ile Biblia. Muda wangu umeshaisha, itabidi niache hivyo jamani. Nyosha mikono yote miwili. Kuanzia sasa wewe ni mtumishi wa Mungu. Amen. Amen. Asante Yesu. Naomba hiyo Biblia tena, ninyoshe mkono baba yangu huu wa kushoto. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu kwa ajili ya mtumishi wako, kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu Yesu Kristo. Kuanzia sasa huyu namleta kwako, ni mtumishi wako Yesu Kristo, tena mtumishi mkubwa sana, mtumishi mkubwa sana. Nasema mimi namtoa, natoa jina lake kwenye mti kule kijijini, kwenye masale namtoa, namtoa sasa katika jina la Yesu Kristo. Msogeza hapa mbele. Anakataa. Mwacheni, mwacheni kabisa. Malaika wako hapo wanafanya kazi. Haya, naagiza malaika wawili wamsogeze mbele. Wawili, naongeza mwingine mwenye nguvu. Haya, sukuma aje mbele. Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Leta tu. Wakina Filipo walipofika tu walibatizwa, wakubatizwa jamaa. Tunaenda na Biblia. Naomba tu niwabatize hawa, ni watumishi wa Mungu wazuri wa kupiga injili, ni wazuri wa kupiga injili. Malaika kamata hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo, ili nibatize kwa raha katika jina la Yesu Kristo, na kumbatiza katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Ni mtumishi wako. Amen. Amen. Simama baba, kijana simama. Haraka haraka, muda umeenda. Simama. Leta huo mkono, muda umeenda sana. Mtanisamehe leo. Nilotaka kufanya. Yesu Kristo, asante Yesu, kuanzia sasa umenituma tu, sio kazi yangu ataifanya, ni kazi yako wewe Yesu. Shughulika naye, hakuna ajali, hakuna chochote tena. Na kuanzia sasa ni mtumishi wako Yesu. Utajua ni lini utampata, utajua wewe mwenyewe, lakini kuanzia sasa namleta kwako Yesu. Asante Yesu. Hiyo hiyo hapo. Haya, nenda kakae, nenda kakae, nenda kakae. Ala, Yesu lazima ahakikishe kila ufalme uliokuwa ndani yako umefanyaje? Umeondoka. Naomba maji, kile kidole kilichokata ndo hiki. Naomba tu. Hivi unaamini Mungu naye tumika naye anaweza kakiongoza kikarudi kikawa kipya?
Ndio mtumishi.
Unaamini?
Naamini.
Si kilikatwa?
Ndio baba.
Si ndio? Mimi nasema kilichokatwa kina sura mbaya. Mimi nataka kiongezeke, kirefuke.
Amina baba.
Sinawezekana?
Amina baba.
Eh?
Amina mtumishi.
Au hapa mbele hapa tuweke hapa ukucha. Uwe wa rangi yake mwenyewe. Aya. Yesu Kristo, kuanzia sasa nimeshasema kuna cha kensa itakayoendelea tena. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Wageni kwa herini. Huyu ni mtumishi wa Mungu. Ni mtumishi wa Mungu. Na kigusa na kivuta. Na kivuta. Na kivuta. Na kivuta. Moja, mbili, tatu. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu Kristo. Asante Yesu. Inuka mama yangu. Haraka haraka, muda umeenda. Inua mkono wako juu. Sema Yesu.
Yes.
Niko mahali hapa.
Niko mahali hapa.
Walisema kiko kidole kingine cha kukatwa tena.
Walisema kiko kidole kingine cha kukata.
Lakini kama Mungu wangu aishivyo, na nimesimama mahali hapa, hakuna cha kensa tena, hakuna cha sukari tena.
Lakini kama Mungu na nimesimama, Hakuna cha kensa, Hakuna cha
Sema imekwisha.
Imekwisha.
Aya hiyo.
Njoo. Mama yake huyu yuko wapi? Haraka haraka. Haraka haraka. Hebu mshike mtoto kule mkono huu. Nenda. Ninapomvuta nikazie macho. Ujifanye unamng'ang'ania. Ujifanye unamng'ang'ania. Wewe mama. Bwana Yesu, ninakushukuru, ninasema asante Yesu kwa mamlaka uliyoweka ndani yangu Yesu Kristo. Namtoa huyu mtoto kwa mama yake au kwenye agano alilowekwa akafichwa kwa mama yake. Mimi nasema namuondoa leo. Nasema na wewe unampeleka wapi? Eh? Eh? Nyosha mkono, kasirika, sema kama Mungu aishivyo, kama Mungu aishivyo, mizimu haitamuona huyu mtoto tena, haitamuona tena kwa jina la Yesu Kristo. Sema naweka mipaka, naweka mipaka kati yake yeye, sema na mama yake. Sema naweka moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Kweli haraka. Na ndio hii tunasema Hesabu 20:13 inasema mzaliwa wa kwanza ni mali ya nani? Ni mali ya Bwana. Sasa tunapong'ang'ania uasili, uasili ndio unaleta nini? Shida. Mama mtamkie, sema na mtoto afaulu.
Mtoto afaulu.
Sema faulu.
Afaulu.
Ongeza sauti, sema faulu.
Afaulu.
Kwa nini asifaulu?
Anaenda wapi?
Eh?
Anaenda wapi?
Kwa nini?
Anaenda wapi mzee? Nani kasoma kwao? Muulize nani kasoma.
Nani?
Namna aliyosoma. Hakuna. Hakuna.
Inua mkono wako juu. Sema Yesu Kristo, watoto wangu watafundishwa na Bwana na watafaulu kwa jina la Yesu Kristo. Sema kuanzia sasa huyu namvusha kwa jina la Yesu Kristo. Sema namvusha moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Sogea hapa. Iachie. Yesu, asante. Asante Yesu Kristo. Nimembadilisha Yesu. Amen. Asante Yesu Kristo. Asante. Amen. Nimeshaambiwa muda umeisha. Nisameheni wote, ilikuwa ni hebu tembea kama unakuuma. Nyosha mkono hapa. Sema kama Mungu aishivyo, apone mguu aliyekaa kwenye mguu. Sema wewe bibi, wewe mama mzazi, kwa heri mara ya tatu. Mwachie, huyu ni mtumishi wa Mungu. Sema toka moja mbele kwa nguvu tatu kwa jina la Yesu Kristo. Asante Yesu. Amen.
Mshangilie Bwana.
Kuanzia leo ukipata mbele.
Hayo makofi hayatoshi.
Tembea, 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 tembea. Nikazie macho. Njoo hapa. Njoo hapa. Jamani, kitu kidogo namna hii. Jiachie tu na achilia uzima. Haya, simama. Haya, tembea. Tembea. Amen. Haleluya.
Mshangilie Bwana watu wa Mungu.
Niache, muda umeenda.
Naomba ushike sadaka yako kwa wepesi kabisa. Shika sadaka yako. Nyosha mkono wako juu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani, ninalibariki na kulitukuza jina lako. Tazama wanao wamebeba sadaka kwenye vitanga vya mikono yao. Bwana, ninakushukuru Mungu kwa matendo yako makuu katika jina la Yesu Kristo mfalme wa amani. Amen. Watendakazi, ongoza watu katika safu zao. Karibu mtumishi wa Mungu. Karibu kwa utoaji.
Kumbuka habari ya Wanaisraeli njiani, walipofika ukingo wa bahari ya Shamu. Kumbuka habari ya Wanaisraeli njiani, walipofika ukingo wa bahari ya Shamu, walilalamika.